Taarifa mbaya zilizotufikia hii jioni zinamhusu star wa muziki Diamond Platnumz kama unavyomuona katika picha hii hapa. Diamond Platnumz ameweza kukutwa na jambo baya zaidi siku ya leo kutokana na kufungiwa kujihusisha na matamasha yoyote ndani na nje ya Tanzania na Baraza la Sanaa la Taifa, na kiongozi mwenyewe aliyemzuia ndio huyo unayemuona hapo. Diamond Platnumz alijaribu kuomba msamaha BASATA wasiweze kufungia wimbo wa Mwanza Nyegezi, ambapo alitoa sababu kibao zaidi za kuweza kutetea wimbo huu wa Nyegezi. Na watu wengi sana walitokea kumuelewa Diamond Platnumz kutokana na ujumbe ambao upo katika wimbo huu, sio mbaya kama vile ambavyo BASATA walidhania. Lakini BASATA imekuwa ni kandamizi na imekuwa ikidai maoni yao kuwa ni sawa kuliko maoni ya wasanii. Kwa hiyo wamefikia hatua ya kuwafungia Diamond Platnumz na pamoja na Rayvanny Vanny Boy Chuma kuperform kwenye matamasha yoyote ndani na nje ya Tanzania. Na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz, Rayvanny na timu nzima ya WCB Wasafi walikuwa wana tamasha lao linakwenda kwa jina la Wasafi Festival. So kutokana na kuweza kuwa bandi Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, BASATA imetangaza pigo kubwa ambalo pigo hili litawahusu pia wasanii wote wa WCB ambao walikuwa kama vile Harmonize, Lava Lava, Mbosso, Konki Master na wasanii waliokuwa wakisafiri na WCB mikoani kwa ajili ya kufanya tamasha la Wasafi Festival. Kwa nini? Kwa sababu baraza hili limetangaza kuzuia au kufungia tamasha la Wasafi Festival. So Wasafi Festival imefungiwa rasmi leo na Baraza la Taifa la Sanaa, na hivyo ratiba yake ya kuendelea kuperformiwa kwenye nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya jirani ya Kenya haitakuwepo kabisa. Kwa design hii tuseme kwamba yale matangazo ambayo yalikuwa yanatolewa na mke wa Diamond kwenye NRG radio station yatasitishwa kwa kutokana na uamuzi huu wa BASATA kuweza kuzuia tamasha la Wasafi Festival lisiweze kufanyika kabisa. Sababu kuu walioitaja ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuperform wimbo huu wa Nyegezi katika tamasha la Wasafi Festival jijini Mwanza. Lakini maoni ya wananchi na wadau wa burudani wanaona moja kwa moja BASATA ni chombo kandamizi, hakimsaidii msanii, badala yake saizi kimekuwa ni chombo kwa ajili ya kuwakandamiza wasanii. Kutokana na nini? Kutokana na kwamba Diamond Platnumz ni kijana ambaye anawakilisha nchi kimataifa zaidi, na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz ndiye kijana pekee ambaye amefanya Tanzania isikike kimuziki nje ya bara la Afrika kwa kiwango kikubwa. Lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akiwa-inspire vijana wengi na amewakuza vijana wengi kimuziki kama vile Harmonize, Lava Lava, Rayvanny na vijana wengine mtaani. Pia amekuwa akisapoti misaada mingi ya kijamii. Kwa hiyo kumfungia star kama Diamond Platnumz, Baraza la Sanaa la Taifa limefanya makosa makubwa sana kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. We mwenyewe msikilizaji unaonaje? Unaweza ukadondoka comment hapo nione hilo swala wewe unalichukuliaje. Asante.